Ni mwendelezo wa shortcut keys katika Microsoft Office Word, na nianze moja kwa moja kwa kuelezea shortcut key ambayo inaitwa M au Control M. Control M maana yake ni indent a paragraph from left. Hii ni aya, hii hapa ni aya, naweza nikaichagua yote hivi au nikaklik tu hapa kwenye aya hii hapa, alafu nikabonyeza Control M, paragraph nzima inaingia ndani kuanzia upande wa kushoto. Indent a paragraph from the left, hiyo ni Control M. Tuangalie Control N, nabonyeza Control N. Control N manake open new Microsoft Office Word file. Open new, fungua file mpya kabisa la Microsoft Office Word. Kwa hiyo ni Control N. Tuangalie Control O, nabonyeza Control O, inaniambia open. Open nini? Open files mbalimbali ambazo zipo huko ndani. Kwa hiyo fungua, fungua nini? Fungua ma files ambayo yapo huko ndani. Hiyo ni Control O. Tuangalie pia Control P, nabonyeza Control P. Control P maana yake ni print, print. Kama nimekuwa connected kwenye printer na nataka kuprint kazi zangu ambayo na type, nabonyeza tu Control P, inanipeleka kwenye sehemu ya ku set up namna ya kuprint, nataka copy ngapi, na printer ni ipi na vitu kama hivyo. Hiyo ni Control P. Control Q, Control Q ni remove paragraph formatting. Hii ni paragraph imesetiwa vitu mbalimbali, aina maandishi, nafasi, huku mbele kumekuwa justified, lakini ukibonyeza Control Q hii hapa inaondoa formatting zote ambazo nilikuwa nimeziweka. Kwa hiyo hiyo ni Control Q, remove formatting. Tuangalie Control R, na hiyo niitumie kwenye heading hii learning in schools. Nabonyeza Control R inapeleka maandishi upande wa kulia. Kwa hiyo Control R ni align text to the right. Hivyo ujifunze pia Control E align to the center, ujifunze pia Control L align to the left. Tuangalie Control S, Control okay, tumepitia Control R ndo ambayo align text to the right. Sasa tuangalie Control S ambayo tutaangalia maana yake ni save. Angalia Control S maana yake ni save, na save hiyo kazi as I continue typing, Control S. Tuangalie Control T. Control T maana yake ni create a hanging indent, create a hanging indent. Aya hii kwenye Control M ilikuwa inaingia aya yote ndani kama unavyoona hapa, lakini kwenye Control T inaingia mistari inayofuata. Mstari wa kwanza unakuwa mwanzoni, lakini mistari inayofuata yote inakuwa imeingia ndani. Hii ndio maana ya hanging indent. Tuangalie Control U. Control U naweza nikaitumia kwenye hii heading, naichagua hivi, alafu nabonyeza Control U. Control U maana yake ni underline, pigia mstari. Kwa hiyo Control U. Tuangalie Control V. Control V nilishaelekeza pale mwanzoni mwanzoni kwenye ile part 1. Nilianza na Control C ambayo ni copy. Sasa baada ya Control C ambayo ni kucopy, unaweza kubonyeza Control V kwa ajili ya paste. Kwa hiyo Control V ni kwa ajili ya paste. Tuangalie Control W. Control W maana yake ni close, maana yake ni close. Ni kama tu kuja kubonyeza kx hiki hapa na kuona close hii kazi yote. Kwa hiyo ili njia mbadala, badala ya kuja kubonyeza hapa, nabonyeza shortcut key Control bila kuachia, alafu W. Hiyo maana yake ni close. Tuangalie Control X, niweke pia nimepitia Control W na sasa nakuja Control X, nakuja ku highlight kichwa cha habari hiki hapa, alafu nabonyeza Control X. Control X maana yake cut, maana yake ni cut. Control V maana yake ni paste. Kwa hiyo una cut ili uweze kwa paste sehemu nyingine, hiyo inaitwa Control X. Tuangalie Control Y. Tuchukulie haya maneno nimeyapigia mstari, control U. Naona huu mstari mbona nilipigia kimakosa, naondoa mstari, hakuna mstari. Sasa nasema ule mstari ni wache tu tena uendelee kubaki. Kwa na nafanya control Y. Kwa hiyo control Y maana yake redo a previous action here. Previous action was underlining. Kwa hapo nime redo a previous action. Kwa hiyo hii inaitwa control Y, redo a previous action. Inaitwa control Y. Tuangalie ya mwisho kabisa control Z. Tuchukulie kwamba haya maandishi nimeyachagua na pengine nimeyabadilisha rangi, yamekuwa rangi nyekundu kama hivi. Lakini nasema sikupaswa kuweka rangi nyekundu. Na sasa natakiwa ni undo that previous action. Previous action ni kufanya haya maandishi yawe na rangi nyekundu. Sasa ili niweze ku undo a previous action na kuja kubonyeza control Z. Kwa hiyo yanarudi katika hali ya kawaida. Hii pia unaweza ukaitumia hata hii kazi, naweza nika control A alafu nikaidelete yote, lakini nikasema ah, my god, nimedelete kimakosa. Nairudishaje kwa njia ya shortcut keys? Nabonyeza control bila kuachia halafu Z. Kazi yangu inakuwa imerudi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mada inayohusu Microsoft Office Word shortcut keys, na hii imezungumzia kuanzia M hadi Z. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni kwa video zingine ambazo zitakuwa zinakujia kila siku kupitia channel hii ya Lecture Room Online. Asanteni sana.